Ule mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka 23, kwa neema ya Mungu naamini umepata. Nitaenda kuwatangulia. Wana wa Yuda, Peresi na Hesroni na Karmi na Huri na Shobali, na Leana mwana wa Shobali akamzaa Yahathi, na Yahathi akawazaa Ahumai na Lahadi. Hizo ndizo jamaa za Wasorathi. Na hawa ndio wana wa babaye Etamu, Yezeri na Shama na Ibashi, na umbu lao aliitwa jina lake Haseleponi babaye Husha. Hao ndio wana wa Huri mzaliwa wa kwanza wa Efrashi babaye Bethlehemu. Naye Ashuri babaye Tekoa alikuwa na wake wawili, Hela na Naara. Naye Naara akamzalia Ahuzamu na Heferi na Temeni na Ashtari. Hao ndio wana wa Naara. Na wana wa Hela walikuwa Felethi na Ishari na Ithinani. Na Hakosi akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Aheri wana wa Harumu. Naye Yebesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, naye mamaye akamwita jina lake Yebesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yebesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungelilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Naye Kelubu nduguye Shua akamzaa Mehiri aliyekuwa babaye Eshton. Na Eshton akamzaa Beth Lafa na Pathea na Tehina babaye Irna Hash. Hao ni watu wa Rebeka, watu wa Reka. Na wana wa Kenaz, Osnieli na Selafi na Meonothai akamzaa Ofra, na Pelaya akamzaa Yoabu babaye bonde la Wakarashi, kwani hao walikuwa mafundi. Na wana wa Kelebu mwana wa Yefune, Iru na Ela na Nahamu. Na wana wa Ela na Kenaz. Na wana wa Yereri, Zifu na Zifa na Tilia na Asereri. Na wana wa Ezrai, Yetheri na Meredi na Eferi na Yaroni. Na Miriamu akamzaa na Shamai na Ishiba babaye Estemoa. Na mkewe Myahudi akawazaa Yeredi babaye Gedori na Heberi babaye Soko na Yekuthieli babaye Zanoa. Na haya ndiyo wana wa Bithia binti Farao ambaye Meredi alimoa. Na mwana wa mkewe Hodia, Umrake na Hamu walikuwa babaye Keila Mgarimi na Estemoa Maaka. Na mwana wa Shimoni, Amnoni na Rina Na Ben Hanani na Tilon na wana wa Ishi Zohethi na Ben Zoheshi mwana wa Shela mwana wa Yuda, Eri babaye Reka na Laada babaye Maresha na jamaa zao wa mbari ya mafuma nguo za kitani safi wa mbari na Ashbea na Yokimu na watu wa Kozeba na Yoashi na Sarafi waliokuwa na mamlaka katika Moabu na Yashubi Lehemu. Na taarifa hizi ni za zamani sana. Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 23 naenda kumaliza. Hao ndio walikuwa wafinyanzi na wenyeji wa Netaimu na Gedera. Ndipo walipokaa pamoja na mfalume ili kufanya kazi yake. Hii ndiyo neno la Mungu.